Jangwani, yuko na wana wa Israeli jangwani, anawaambia siwezi kwenda kati yenu kwa sababu ni wenye shingo ngumu, nisije nikawaangamiza. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anaweza kataka aje hapa katikati yetu hapa, lakini akija atakuacha salama, maana wewe mwenyewe unajijua shingo yako ilivyo ngumu. Akija atakuacha salama. Kwa hiyo wakati tunaposema shuka Mungu, shuka na nguvu zako, njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, aje ulivyo na shingo ngumu, atakuacha salama. Jaribu kuwaza dakika moja. Ulivyo na shingo ngumu vile, ulivyo mbishi, ulivyo mgumu kwenye kubendi, kukubali maagizo ya Mungu, ashuke na nguvu zake, utabaki salama. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anabaki mbali, anabaki mbali, anawatumia malaika, nao hataki wajifunue, kwa sababu nao wakijifunua ni matatizo yale yale. Uharibifu uliomo katika miili yetu ni wa kiwango kikubwa sana. Hata malaika wa Mungu akija hapa, watakapojifunua tu, ule uharibifu unafunuliwa, ule uharibifu unadhihirika ndani yako. Hebu tuende kuomba. Mwambie Mungu, ni kweli natamani uje, lakini inawezekana sijakuwekea mazingira sahihi. Inawezekana watu pia wanaonizunguka wamejawa na uchafu. Taifa letu, nchi yetu, kanisa lako lina watu wasio waaminifu, lina watu kina Anania, kina Safira wako ndani ya kanisa, kina Akani wanaoiba sadaka wako ndani ya kanisa. Akishuka watabaki salama, na Mungu si muuaji, haji kuwaua. Kwa hiyo ili aendelee kuwapa muda wa kutengeneza, inabidi akae mbali. Lakini tumechoka. Tumechoka na kizazi ambacho kimebaki kumuita Mungu ashuke, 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 ashuke bila kufanyia kazi maelekezo ambayo Mungu ametupa kwamba iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Amen.
Amen.
Tumechoka. Tunakwenda kumwambia Mungu, ikiwa maisha yangu yanakuwa ni kikwazo, mazingira yangu, tabia yangu inakuwa ni kikwazo cha wewe kuachilia utukufu wako ndani yangu, kwenye maisha yangu, kwanza unisamehe, lakini pia unisaidie niache, unitengeneze, unisaidie niache, ili niweze kuhosti utukufu wako, niweze kuwa na wewe, niweze kuwa mwenyeji wa utukufu wako. Umwambie Mungu, umwambie Mungu, wewe ni mtakatifu sana, wewe ni mtakatifu mno. Nilipokuwa nimesimama hapa, ili neno limenijia hapa hapa kwamba Mungu ni mtakatifu sana, na kwa hiyo kama atataka kuja katikati yetu, ikiwa sisi wenyewe hatujabadilika, ikiwa sisi wenyewe bado tuna makando kando mengi, atatuua. Ila kama pia tutaendelea kuwa na shingo ngumu, tutakuwa mfano. Kama pia tutaendelea kuwa na shingo ngumu, tutakuwa mfano wa watu walioshukiwa na uwepo wa Mungu wakafia kanisani. Ninakwambia, Haya mambo ninayasema ukiwa bado huyaoni wewe kwa macho yako. Yesu anasema ninawaambia haya ili atakapotokea mjue kwamba nalisema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nayaongea yakiwa bado hayajatokea, macho yako hayaoni wala hayakaribiani na ukweli wowote. Lakini kuna siku utasema niliyasikia haya, yalisemwa haya kabla hayajatokea. Tumwambie Mungu katikati yetu na kwa kizazi kinachotuzunguka, wakati anatengeneza njia, sisi tuwe wa kwanza. Amen.
Amen.
Sisi tuwe wa kwanza, tuwe wa kwanza kuruhusu utukufu wake. Sisi tuwe wa kwanza. Unaweza kusogeza ile pazia kwa pale mbele mwanga. Hapo. Kwa hiyo utukufu, ili ndio linaingilia mwanga, lizibe. Funguo la kwenye nyuma.